Zangu, viongozi wangu, sisi sote kwa pamoja tuwahamasishe watoto, vijana ili kujiepusha kutumia mawasiliano kwa masuala yasiyofaa yaliyo kinyume na sheria, utamaduni wetu na Mtanzania. Wote mnajua kabisa vijana wanapiga picha ya ajabu kabisa, lakini bila hata kujua wala nini, anaiweka kwenye nini? Kwenye mtandao. Inaleta madhara, inaleta aibu kwenye taifa letu. Vijana, watoto wasiostahili kuona vitu vya ajabu ajabu wanavikuta humo.
Mtumiaji wa huduma na bidhaa za mawasiliano pamoja na haki zake nyingi ana wajibu wa kutii sheria na kuunga mkono udhibiti, kusaidia serikali, lakini organi zingine ndani ya serikali, lakini kwa mtu mmoja mmoja na mwenzake, kuhakikisha unasaidia kuhakikisha haya yasiyofaa hayafanyiki kwenye mitandao yetu. Na una wajibu pia wa kuwa makini, kuwa makini. Na ndio maana tuko sasa na hii kampeni Sirubuniki, mjanja haingizwi chaka. Tuna wajibu wa kuwa makini. Unapokuwa kwenye mawasiliano kama hivi, una laini ya simu umeunganika, kama nisema hapo, mamilioni ya watu nao wameunganika, unawasiliana nao kupitia simu. Tuko kwenye mazingira ya kimtandao, na ndio maana tunasema ulimwengu huu sasa ni wa utandawazi. Dunia imekuwa kama kijiji, tunaunganika kupitia simu zetu, kupitia mawasiliano.